Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa trademark, yaani alama. Hapa nakimbilia kwenye nukuu ya mwanadamu maarufu kwenye mtandao wa Instagram anayefahamika kwa jina la The Rock, ambaye anashika nafasi ya sita kwenye wafuatiliaji katika mtandao huo akiwa na wafuasi milioni 397. Alishawahi kusema, "Success isn't always about greatness, it's about consistency. Consistent hard work leads to success. Greatness will come." Akimaanisha mafanikio sio kila wakati ni kuhusu ukubwa, ila mafanikio ni kuhusu mwendelezo. Mwendelezo mzuri na kazi nzuri kwa bidii inapelekea mafanikio. Ukubwa utakuja. Haya yanawahusu wale ambao wanataka kufanikiwa kwenye maisha yao kama Dar es Salaam Young Africans kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania. Mara 30 ni trademark ambayo ni ngumu kuvunjwa. Huu ni ukweli unaoumiza washindani wa Yanga kwa sababu anayemfuata kwenye makombe katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni klabu ya Simba ambayo imetoa taji hilo mara 22 akiwa ameachwa nyuma makombe 8. Hii ni kama kule Hispania, Real Madrid na Barcelona ni wapinzani wakubwa, ila angalia umbali ambao Real Madrid amemwacha Barcelona kwenye makombe ya La Liga, ambapo Real Madrid akiwa na makombe 36 tofauti na mpinzani wake mkubwa akiwa na makombe 27. Sio rahisi kumfikia. Hii itakupelekea uamini kuwa Yanga wana kitu kinaitwa consistency, wana kitu kinaitwa hard work na wana kitu kinaitwa success, ambapo haya yote yapo katika nukuu ya The Rock. Nasema haya kwa sababu katika michezo 27 wamekusanya alama 71, wamefunga mabao 60 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 13 tu. Unadhani ni rahisi hivyo? Siyo rahisi, kwa sababu tangu Tanzania ingie katika mfumo wa timu 16, Yanga imefanya bora zaidi katika mechi zake. Uwekezaji unaendelea, sajili zinazofanywa, makocha wazuri na mpira unaochezwa. Ni dhahiri kwamba Yanga wamestahili kuwa mabingwa mara tatu mfululizo kwenye Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Sisi tumezoea Yanga, ila Yanga kuna level amefika. Mimi ni Anko Soro.